Ngome ya Yesu Kristo. Hagai 1:8, pandeni milimani, mkalete miti, mkaijenge nyumba, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana. Na huu sasa ni wakati wa kumjengea Bwana ngome ya Yesu Kristo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Karibu shiriki na kuzichota baraka kwenye ujenzi huu wa ngome ya Yesu Kristo.
Sadaka ya ujenzi huwa inamtoa Mungu huko alikojificha, anaonekana.
Amen.
Kwa sababu sadaka ya ujenzi wa kanisa inajenga madhabahu mahali Mungu atajidhihirisha.
Amen. Amen.
Elia akasema, na ijulikane leo, na ijulikane leo, sio kesho, leo, sio kesho, leo, sio kesho, leo.
Leo, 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 leo.
Mungu ujulikane, uonekane kwa macho.
Amen. Ndiyo Bwana. Yes.
Geukia jirani mwambie, unataka kumuona Mungu kwa macho?
Unataka kumwona Mungu kwa macho?
Jifunze kutoa sadaka ya ujenzi, ya kujenga nini?
Amina. Madhabahu.
Kujenga madhabahu.
Yes.
Ungana na kuhani Musa Richard Mwacha kwa hali na mali, iwe kampuni ama mtu binafsi. Amini, nyumba ya Bwana itajengwa na wewe. Usikubali baraka hizi zikupite. Unaweza kuchangia kupitia Tigo Pesa, M-Pesa au kupitia akaunti ya Equity Bank.
Kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Mathayo sura ile ya 2 na mstari kuanzia ule wa kwanza tushuke nao.
Kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza na kushuka nao, nasoma kwa jina la Yesu. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Mstari wa 3. Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Mstari wa 5. Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii, nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, huu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Kisha Herode akawaita wale mamajusi farahani, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. Mstari wa 8. Akawapeleka Bethlehemu akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkiisha kumuona nileteeni habari, ili mimi nami niende nimsujudie. Nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama, ile nyota waliyoiona mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwapo mtoto. Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Wakaingia nyumbani wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Nao wakiisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwao kwa njia nyingine. Mstari wa 13. Nao walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto akasema, ondoka umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikwambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Akaondoka akamchukua mtoto na mama yake usiku, akaenda zake Misri, akakaa huko hata alipokufa Herode. Ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, kutoka Misri nalimuita mwanangu. Mstari wa 16. Ndipo Herode alipoona ya kuwa amedhihakiwa na wale mamajusi, alighadhibika sana, akatuma watu akawaua watoto wote wanaume waliokuwako huko Bethlehemu na viungani mwake wote, tangu wenye miaka 2 na waliopungua, kwa muda ule aliyouhakikisha kwa wale mamajusi. Ndipo lilipotimia neno lililonenwa na nabii Yeremia akisema, sauti ilisikika Rama, kilio na maombolezo mengi, Raheli akiwalilia watoto wake, Asikubali kufarijiwa, kwa kuwa hawako. Hata alipofariki Herode, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto huko Misri, akasema, ondoka umchukue mtoto na mamaye, ushike njia kwenda nchi ya Israeli, kwa maana wamekufa waliomtafuta roho ya mtoto. Mstari wa 21. Akaondoka akamchukua mtoto na mamaye, akafika nchi ya Israeli. Lakini aliposikia ya kwamba Arkelao anamiliki huko Uyahudi, mahali pa Herode babaye, aliogopa kwenda huko. Naye akiisha kuonywa katika ndoto, akasafiri pande za Galilaya, akaenda akakaa katika mji ulioitwa Nazareti.
Hapo hapo.
Yes.
Isaya 9 na mstari wa 6.
Kitabu cha Isaya sura ya 9 na mstari wa 6, nasoma kwa jina Yesu Kristo Nazareti. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani.
Hapo hapo. Sura ya 6 na mstari wa 8.
Kitabu cha Isaya sura ya 6 na mstari wa 8. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Kisha nikasikia sauti ya Bwana ikisema, ni mtume nani? Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi.
Kamata breki pale. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina sana.
Na Bwana Yesu mwenyewe alibariki neno lake.
Amen.
Kwa ajili yetu mtoto amezaliwa.
Amen.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Mtoto huyu nabii anatabiri ya kwamba amezaliwa kwa ajili yetu.
Amen.
Na malaika wanakuja kuthibitisha hilo pale walipomtokea Mariamu na kumwambia utachukua mimba.
Ndio. Amen.
Kristo amezaliwa kwa ajili yetu.
Amen.
Waislamu wote, Wakristo wote, wapagani wote, kila mtu mwenye sura na mfano wa Mungu, Kristo amezaliwa kwa ajili yake.
Amen. Wote, Amina. Yeyote, Amen.
Ni msaada usio na mipaka.
Amen.
Ni msaada usio na mipaka.
Amina.
Muislamu akimuita Yesu atamsaidia.
Ndio.
Mpagani akimuita Yesu atamsaidia.
Amen.
Na mwenye dini na dhehebu lake, ndani ya dhehebu ukimuita Yesu atakukomboa.
Amen. Ndio. Amina.
Kwa sababu yeye amezaliwa kwa ajili yetu.
Amen.
Kabla ya kuzaliwa kwake, mamajusi waliiona nyota yake upande wa mashariki.
Ndio. Amina. Amen.
Geukia jirani muulize, nyota yako iko upande gani? Iko kaskazini? Iko magharibi?
Amen.
Iko kusini? Au iko mashariki? Jua huwa linachomoza kutoka wapi?
Mashariki.
Linatokea mashariki.
Amen.
Linalohesabu masaa 12 ya mchana na masaa 12 ya usiku.
Amen.
Na nyota njema huwa inaonekana wapi? Asubuhi.
Amen.
Watu wengi wamekosa mapambazuko kwenye maisha yao.
Amina.
Kwa sababu nyota imepinduliwa.
Ndio.
Nyota yako ikitolewa upande wa mashariki, ikapelekwa magharibi, ikapelekwa kusini, ikapelekwa kaskazini, ina uwezo wa kutumiwa na watu wengine.
Amen. Amina. Ndio. Amen. Amina.
Upande wa mashariki ndiko Kristo nyota yake ilipo.
Amen.
Anayewainua na kuwakuza watu wake.
Amina.
Leo nataka kuigeuza nyota yako na kuipeleka upande wa mashariki.
Ndio. Amen.
Adamu Mungu alipomuumba, Biblia inasema akamchukua, akamweka upande wa mashariki wa Edeni.
Amen. Ndio. Amen.
Kwa nini hakumweka kaskazini?
Yes.
Wala magharibi, wala kusini?
Amen. Amina.
Kamweka upande wa mashariki.
Amina.
Huku ndiko ambako matokeo yake yaliyokuwa yanatokea.
Amen.
Ndiko baraka yake ilikuwa imesetiwa na Mungu.
Amen.
Na sisi wote tuna sura na mfano wa Adamu.
Amina.
Kwa hiyo lazima leo mahali wamekuweka tukunyanyue, tukuseti kule jua linakotokea.
Ndio. Hey. Amina.
Kadiri jua linavyozunguka ndivyo na maisha yako yaanze kuzunguka.
Amen. Amina.
Watu maisha yao yamesimama.
Ndio.
Uchumi umesimama.
Amen.
Biashara imesimama.
Amina.
Miaka inaenda lakini maisha hayaendi.
Amina.
Dunia inazunguka lakini maisha yako yamesimama.
Amen.
Kuna mtu amebadilisha nyota.
Ndio.
Ndio maana dunia inakuzunguka, unaona kama umeibeba dunia.
Amina.
Leo tunaishusha kwenye mabega yako na tunawasha nyota yako upande wa mashariki.
Hey. Oh.
Kama jua linatoka kule mashariki linaenda magharibi, kutoka mawio kwenda kwenye machweo, ni lazima uelewe masaa yale 12 sawa sawa na namba 12 kibibilia inawakilisha kabila 12 za wana wa Israeli.
Amen. Amina. Amen. Ndio. Amen. Amina. Amen.
Na mwanamke aliyeonekana na Yohana kwenye Ufunuo sura ya 12 na mstari wa kwanza alikuwa na taji la nyota 12 juu ya kichwa chake.
Ndio. Amen. Amen.
Na maandiko yanasema
Ndio.
jua alilivaa jua, jua linalotoka wapi?
Amen.
Mashariki.
Amen.
Alilivaa.
Ndio.
Manake alikuwa mchawi yoyote au mganga yoyote au miungu yoyote haiwezi kufunga baraka zake.
Yoyote Hey. Yoyote Amina.
Kwa sababu jua amelivaa na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake.
Ndio. Amen.
Mwezi kuwa chini ya miguu yake ni kupewa mamlaka ya kuutawala mwezi mzima, siku 30 za mwezi na jua.
Amina. Amen. Ndio. Amen.
Mwezi unatawala masaa 12 ya usiku na jua linatawala masaa 12 ya mchana.
Amen. Amina.
Unajua kuna tofauti ya nzi na nyuki, eh?
Amen.
Nyuki akizunguka na analeta asali.
Amina.
Lakini nzi anatua tu kwenye mizoga.
Amen.
Alafu anarudi bila kitu. Hebu geukie jirani muulize, nyuki nzi. Nataka nikutoe kwenye mzunguko wa nzi, nikuweke kwenye mzunguko wa nyuki.
Amen. Amina.
Ukitoka ukiruka unatua kwenye maua, ukirudi kwenye mzinga unaleta asali.
Ndio. Amina.
Ngome ya Yesu Kristo. Hagai 1:8, pandeni milimani, mkalete miti, mkaijenge nyumba, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana. Na huu sasa ni wakati wa kumjengea Bwana ngome ya Yesu Kristo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Karibu shiriki na kuzichota baraka kwenye ujenzi huu wa ngome ya Yesu Kristo.
Sadaka ya ujenzi huwa inamtoa Mungu huko alikojificha, anaonekana.
Amen.
Kwa sababu sadaka ya ujenzi wa kanisa inajenga madhabahu mahali Mungu atajidhihirisha.
Amen. Amen.
Elia akasema, na ijulikane leo, na ijulikane leo, sio kesho, leo, sio kesho, leo, sio kesho, leo.
Leo, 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 leo.
Mungu ujulikane, uonekane kwa macho.
Amen. Ndio Bwana.
Geukia jirani mwambie, unataka kumuona Mungu kwa macho?
Unataka kumuona Mungu kwa macho?
Jifunze kutoa sadaka ya ujenzi, ya kujenga nini?
Amina. Madhabahu.
Kujenga madhabahu.
Yes.
Ungana na kuhani Musa Richard Mwacha kwa hali na mali, iwe kampuni ama mtu binafsi. Amini, nyumba ya Bwana itajengwa na wewe. Usikubali baraka hizi zikupite. Unaweza kuchangia kupitia Tigo Pesa, M-Pesa au kupitia akaunti ya Equity Bank.
Namshuhudia binti yangu Ashura. Siku ya Jumatatu nimerudi msibani, nimemkuta mtoto anaharisha vibaya. Jumanne tukaja hapa Ngomeni. Nikamwambia beba mchanga hapa upeleke kwenye nguzo. Akawa anakataa, nikamlazimisha. Akabeba ndoo zake mbili. Tena alikuja anaharisha, lakini akabeba ndoo mbili tu. Akaingia kwenye hema akaombewa, tukaingia humu ndani kufanya maombi, tukakesha, tukarudi nyumbani.
Yaani tangu ya hapo hajaharisha, sijampa kidonge wala hata hospitali sijampeleka.
Amepona kabisa.
Amepona kabisa.
Hebu nyanyua juu mikono kanisa, mpige Yesu makofi makubwa.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Jina langu naitwa Gaudius Kiakayoro.
Una shida ngapi?
Na shuhuda moja yenye vipengele ABC na shukrani.
Twende.
Shuhuda hii ni ya matatizo sugu, kwa maana magonjwa ya sukari.
Ulikuwa mzee, ulikuwa unaumwa nini? Nini kilikuwa kinakusumbua?
Nilikuwa naumwa sukari.
Ulikuwa unaumwa sukari.
Ndio.
Baada ya maombi,
Tezi dume
tezi dume vyote Umeumwa kwa muda gani?
na moyo, vyote. Haya ni magonjwa sugu ambayo muda wake wa kupona umekuwa mrefu.
Ndiyo.
Lakini kwa sababu ya kutumia
Vifaa vitakatifu
vifaa vitakatifu na kuendelea na maombi, vyote vimepona.
Umepona kabisa.
Na madaktari amethibitisha.
Tezi dume limepotea.
Imepotea.
Sukari nayo imepotea.
Imepotea.
Moyo nao umepona.
Wamepona.
Unangoja nini kwenye kiti? Hebu nyanyuka, mtukuze Yesu kwa makofi makubwa na vigelegele.
Amina.
Madaktari wamethibitisha na vipimo vyote viko hapa.
Kwa hiyo sasa hivi ndio vipimo sasa vinavyoonyesha kwamba matatizo yameisha,
Hivi ndivyo vipimo vinavyoonyesha kwamba sina matatizo ya moyo ambayo yangetokana na kuwa na sukari kwa muda zaidi ya miaka 5. Alafu kipimo kingine ultrasound kwa ajili ya kuona kwa prostate imekuwa normal.
Imekuwa normal sasa.
Sukari,
Huna tena kansa ya tezi dume.
Diabetic compliance, hii ripoti kwa ajili ya kuonyesha kwamba sukari iko chini ya kiwango cha kukubalika.
Hebu ongeza mikono popote ulipo.
Amina.
Basi tunakushukuru mzee, na Yesu aendelee kukufanyia makubwa zaidi.
Kwa majina naitwa Jamila Saidi. Nilikuja siku ya Jumanne, siku ya kikombe moja.
Una shuhuda ngapi? Twende.
Mtoto wangu huyu ana miezi 10, lakini alikuwa atambai, akilala amelala, miguu imemlegea afu kama mzee. Yaani anafanya mambo ya kizee.
Yaani ni wale ambao wamekakamaa mwili, wamelegea viungo.
Alizaliwa mzima kabisa, yani ghafla ndo akaanza hivyo.
Akaanza kulegea sasa.
Watu wakawa wanamuita
Kwamba akawa akomai viungo.
Akomai.
Baada ya maombi sasa nini kimetokea?
Watu wakawa wanamuita mbabu. Nilipokuja Jumanne siku ya kikombe kipya, nilipoingia tu akaanza kucheza ile tata kama mtoto sasa, maana alikuwa kama mbabu.
Alikuwa kama babu hivi.
Alafu asimame, akaanza kuwa anasimama hivi, ukimweka hapa anasimama. Nilipoamka
Sasa nini kimetokea baada ya maombi?
asubuhi Jumatano, kimweka chini, anakunja goti, anatambaa mpaka sasa hivi.
Ameanza kutambaa sasa. Aliyekuwa amelemaa.
Namshukuru Mungu baada ya kupona kansa, maana nafikiri kanisa mnakumbuka jinsi nilivyokuja mimi hapa.
Ulikuwa na kansa.
Nilikuwa nishashuhudia kansa, ila nawaeleza kanisa kwamba waliniona jinsi alivyoniponya.
Kwa faida hata watu ambao hawakuwepo, maana ulikuwa na kansa.
Nilikuwa na kansa mara ya kwanza.
Ilikuwa ni kansa ya nini?
Kansa ya ziwa ambayo nilipata mwaka 2011. Nikakaa miaka 12, mwaka jana mwezi wa 11 ikarudia tena kwa kasi, kaenea mpaka kwenye mapafu.
Ikaenda mpaka kwenye mapafu.
Sasa nilikuja hapa nilikuwa unconscious kabisa. Nikaitwa hapa na Kuhani aliniambia, wewe mama mwenye miwani njoni.
Kuhani.
Akaniponya kwa mara ya kwanza.
Baada ya maombi ukapona.
Baada ya maombi nikarudi tena, nilikuwa nakuja kanisani then nikaenda kulazwa tena Ocean Road. Nimelazwa Ocean Road nikakaa miezi 3. Lakini mkwe wangu ninaye hapa ambaye alinileta hapa.
Ndio.
Akawa anakuja kunichukulia vifaa kidogo. Akawa anakuja kunichukulia vifaa vya Vya kiroho.
Vya kiroho.
Nikaongea mimi nikiwa Ocean Road nikasema Mungu yatosha sasa. Nilivyozunguka kuitafuta Kanani sasa yatosha. Ninapotoka hapa nitoke nikiwa nimepona.
Sawa.
Kweli Mungu alisikia maombi yangu. Akaniponya. Walipokuja kunipima madaktari, sikio jopo la madaktari wamekuja wakasema, mama huna kijidudu cha kansa hata kimoja.
Vyote vimetoweka. Hapana mwenyanyuka tena kwenye kiti. Hebu chapa chapa chapa, makofi yenye ujazo na vigelegele vikubwa.
Yesu Kristo atukuzwe kanisa. Kwa jina naitwa Jeni Suka Mwailogwa.
Nimetokea Buguruni.
Una shuhuda ngapi?
Nina shuhuda 4, shuhuda 2 namshuhudia mume wangu.
Shuhuda wa kwanza.
Wa kwanza, mume wangu alikuwa anaumwa sana, alikuwa hawezi kukaa, kusimama, wala kushika simu wala glasi la maji. Lakini nikaja hapa nikatoa sadaka ya kuinuliwa, nikamwambia Mungu, naomba kupitia sadaka hii umuinue mume wangu pale kitandani alipolala.
Nini katokea?
Niliporudi nyumbani, mume wangu nikashangaa anaamka, anatembea, anatoka nje.
Kapona kabisa.
Nikamshukuru Mungu wa Ngomeni.
Makofi mengi na vigelegele vikubwa. Shuhuda pili.
Shuhuda ya pili, mume wangu amesumbuliwa na kiuno ndani ya miaka 2. Lakini baada ya kwenda, tulivyoenda hospitali tukaambiwa kwamba kiuno, uti wake wa mgongo pingili zimesogeleana. Ndio maana
kwamba pingili zimesogeleana, zimepishana.
Walisema zimesogeleana, ute umekauka.
Ndio kwenye pingili ute umekauka.
Ndio. Ndio maana alikuwa anasikia maumivu kwenye kiuno chake. Nikaja hapa nikapewa jiwe. Nikamwambia mume wangu aweke jiwe kwenye kiuno. Akalala nalo hadi asubuhi. Kesho yake tukaenda Muhimbili kuchukua vipimo. Baada ya kupima vipimo akaambiwa kwamba hana tatizo lolote kwenye kiuno wala kwenye mgongo.
Kapona kabisa.
Kapona kabisa.
Makofi mbele ujazo na vigelegele vikubwa. Ongeza tena amina nyingine nzito.
Ngome ya Yesu Kristo. Hagai 1:8. Pandeni milimani, mkalete miti, mkaijenge nyumba, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana. Na huu sasa ni wakati wa kumjengea Bwana ngome ya Yesu Kristo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Karibu shiriki na kuzichota baraka kwenye ujenzi huu wa ngome ya Yesu Kristo.
Sadaka ya ujenzi huwa inamtoa Mungu huko alikojificha, anaonekana.
Amen.
Kwa sababu sadaka ya ujenzi wa kanisa inajenga madhabahu mahali Mungu atajidhihirisha.
Amen. Amen.
Elia akasema na ijulikane leo. Leo. Na ijulikane leo. Leo. Sio kesho, leo. Leo. Sio kesho, leo. Sio kesho, leo. Leo. Mungu ujulikane.
Amen.
Uonekane kwa macho.
Bwana.
Geukia jirani mwambie unataka kumuona Mungu kwa macho.
Unataka kumuona Mungu kwa macho?
Jifunze kutoa sadaka ya ujenzi.
Amina.
Ya kujenga nini?
Madhabahu.
Kujenga madhabahu.
Yes.
Ungana na kuhani Musa Richard Mwacha kwa hali na mali, iwe kampuni ama mtu binafsi. Amini, nyumba ya Bwana itajengwa na wewe. Usikubali baraka hizi zikupite. Unaweza kuchangia kupitia Tigo Pesa, M-Pesa au kupitia akaunti ya Equity Bank. Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa.
Mbona naona kama kuna shida ya kansa? Ni ziwa. Mtoto mmoja uliyezaa. Sijui niseme au niishie hapo kwa sababu kuna vitu vingine ukisema ni hatari.
Roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni.
At Ngomeni, there is life.
Ngomeni kuna uzima. Ngomeni.
Ngomeni, there is healing.
Ngomeni kuna uponyaji. Ngomeni.
Ngomeni,
Ngomeni kuna ufufuo.
there is resurrection.
Ngomeni.
Ngomeni, there is blessings.
Ngomeni kuna baraka. Ngomeni.
At Ngomeni.
Kuhani Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
The anointing that he has been given.
Amen.
Ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685264252 au 0715506787. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.